Power, believe your word.
Wameamini neno lako pia, wameamini muujiza wako.
They just believe your miracle.
Endelea kuwainua, kuwabariki, kuwatunzia heshima pia, katika jina la Yesu Kristo.
Continue to raise, bless them. Just keep their rest in the name of Jesus Christ.
Tunakaa kinyume na yule adui,
Go against our enemy.
tunampinga kuanzia sasa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
It from now. In the name of Jesus, blood of Jesus,
Kila roho, kila mbinu za maadui tunaziangamiza katika jina la Yesu Kristo.
every of enemy, we are destroying in the name of Jesus Christ.
Amen. Tukae.
Amen. Let's sit down.
Mkaribishe jirani yako.
Invite your neighbor.
Leo nataka kusema na kanisa,
Today I want to talk with the church
Mungu anahitaji nini? Leta maiki nyingine. Ujue Mungu anahitaji nini ndani yako.
so that you'll know what God needs you inside you.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hebu mkaribishe jirani yako,
Invite your neighbor.
mwambie karibu Israeli.
Invite to Israel Ukombozi.
Kuna wakati mtu anafanya kazi ya Mungu
There was a time when a person do the work of God.
mpaka inafika anakata tamaa.
It reached the time he gives up.
Kwa nini yule mtu anakata tamaa?
Why he gives up?
Neno la Mungu linapungua ndani yake.
The word of God reduces in his inside.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wanakata tamaa kwa sababu hawaingii katika neno la Mungu. Bwana asifiwe sana.
People give up because they don't get inside of the word of God.
Sasa leo tutafundisha watumishi wa Mungu mahali walipopita,
Today we are going to teach how the servants of God passes.
wakina Petro,
Peter,
tuone walipopita kwenye shida na vita pia.
to see where they cross in the problem and war also.
Lakini kwa ajili ya nani?
But because of who?
Kwa ajili ya mwili wa kujenga mwili wa Kristo.
Because of building the flesh of Christ.
Sasa wakati unajenga mwili wa Kristo,
While you are building the body of Christ,
lazima utapitia vita.
you must cross the wall.
Lazima utapitia mafarakano kati ya wewe na adui,
You must go through the separation between you and the enemy.
kwa sababu shetani hataki wewe umuinue Mungu.
Because Satan doesn't need you to raise God.
Na kama akikushindwa atakuinulia watu kwa ajili ya vita.
If he defeats you and just bring people for the war.
Sasa namna ya kushinda vita hivi,
How to defeat this war?
lazima nikufundishe neno la Mungu
I must teach you the word of God so that you cannot give up.
ili usikate tamaa, uwe na nguvu ya kusonga mbele,
You have the power of go forward,
uwe na nguvu ya kusimama na Kristo.
power of standing with Christ.
Hebu mpigie Yesu makofi.
Life to Jesus.
Piga vigelegele zaidi,
Celebrate to Jesus more.
vigelegele, Mungu asikie.
Celebrate so that the God will hear the celebration.